Pigo kwa Wakenya wengi baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuhusu mswada tata wa kifedha wa mwaka 2023. Kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa na waziri wa fedha kufuatia amri ya mahakama ya juu kusitishwa kutekelezwa kwa mswada huo. Kwenye uamuzi huo uliotolewa Ijumaa, majaji wa mahakama ya rufaa walisema rufaa iliyowasilishwa na waziri wa fedha ina umuhimu, wakiongeza kwamba agizo lililowasilishwa tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2023 la kusimamisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 na amri inayokataza utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 inaondolewa ikisubiri kusikizwa na kuondolewa kwa rufaa. Sasa Wakenya wakisalia na maswali chungu nzima iwapo kweli serikali inajali maslahi yao. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia akisema hatua ya mahakama ya rufaa imefungua mwanya kwa Wakenya kutozwa ushuru zaidi.
We know that we are told that the Court of Appeal has lifted the orders suspending implementation of the infamous Finance Act. And they say pending determination of the main suit. What that means is Kenyans are now going to be even more heavily taxed.
Vile tulikuwa tunaambiwa mahasa tutasaidiwa, mimi sioni usaidizi hapo. Kwa sababu zile vitu tunauza zimekuwa juu sana. Tukiuza hakuna faida. Sasa maisha tunaona imeenda juu sana, hata tujui tufanye nini.
Faith Ndeto, Undugu TV.